Pia kaunti ya Machakos na vile vile labda unaona kwamba ni wakati ambao umefika wanawake wanafaa kuwa katika uongozi sawa, lakini pia wanafaa kuwa hao ndio wanapeleka ama wanaongoza serikali katika maendeleo zaidi hapa nchini.
First of all, nataka kusema tena hongera sana kwa wale wanawake ambao wamechaguliwa. Na especially najua wakati huu tunaongelea Nakuru County na tunaongelea Nakuru County manake imeweza kutuonyesha ina wanawake wengi ambao wamechaguliwa katika uongozi wa different positions katika county. So inaonyesha pia tumeanza kuwa receptive kwa women in leadership na tunaweka ile gender card kando. But Fiona, tusisahau ya kwamba pia wakati tunashangilia we still have a long way to go.
Ukweli.
Manake mwaka huu katika hizi siasa za mwaka huu tulikuwa na 16,100 candidates across all the positions, ndio kutoka president mpaka MCA. Katika hiyo 16,100 only 4,000, 4,000 pekee ndio walikuwa vijana na only 1962 ndio walikuwa wanawake only. So katika hizo positions zote 16,100, approximately 2,000 tu ndio walikuwa wanawake. Nataka kusema vipi? That hata wakati tutaingia katika hii bunge bado hatuta meet the two thirds gender rule.
Naam.
Hatuta meet. Na unakumbuka pia wakati ule outgoing Chief Justice Maraga alipeana advisory ya kudissolve parliament, manake haiko imemeet ile two thirds gender rule. Hiyo advisory is still alive. Na tukiingia pale, hata hii serikali ambayo inaingia pia, hii serikali haita meet hiyo two thirds gender rule. So wakati tunashangilia pia tukumbuke we still have a long way to go, but this is a very good step towards the right direction, manake ina encourage mwanamke mwingine pale nyumbani kuweza kuwania hii kiti akijua ya kwamba nikijitokeza niko na opportunity ya kuchaguliwa. Na I think